Mwamvita Makamba ametangaza kuondoka kama mtumishi wa kampuni ya Vodacom kwa ajili ya kuchukua mapumziko ya mwaka mzima. Kupitia ujumbe wake kwenye mitandao ya kijamii, Mwamvita Makamba ambaye ni binti aliyekuwa katibu mkuu wa CCM Yusuf Makamba ameiaga Vodacom Group baada ya kuhudumu ndani ya kampuni hiyo kwa miaka 14. Kwa heri Vodacom baada ya miaka 14 ya ajabu. Wiki hii naiaga Vodacom Group, nimeamua kuchukua mapumziko ya mwaka mzima ili kuzingatia mambo ya binafsi na changamoto mpya kwa sababu ya uhusiano wa kifamilia tulioanza na imani ambayo viongozi wangu walikuwa nayo kwangu. Ulikuwa uamuzi mchungu kuiacha familia hii, mojawapo ya maamuzi magumu zaidi ambayo nimelazimika kufanya, lakini miaka 14 ni mbio nzuri na nimetimia. Nashukuru sana kwa fursa ya kuwa sehemu ya kujenga shirika liloongozwa na madhumuni ambayo Vodacom iko leo, kuchangia maoni ya Vodacom ya kutumia teknolojia kuunganisha mambo na watu kwa maisha bora ya baadaye, huku kusuluhisha changamoto kubwa za kibinadamu katika masoko inayofanya kazi. Imekuwa ni fursa nzuri sana kwa wafanyakazi wenzangu wote duniani. Natanguliza shukrani zangu za dhati. Kufanya kazi pamoja na kila mmoja wenu kumekuwa tukio la kufurahisha. Ningependa kutoa shukrani zangu kwa dhati kwa mkurugenzi mtendaji wa kikundi chetu Bwana Shamil Jasuba ambaye amekuwa kiongozi wa ajabu na msukumo wa binafsi kwangu. Asante kwa mwongozo na ushauri wako wa muda wote na kwa kuniruhusu kuondoka ingawa kwa kusita. Nitapatikana kila wakati kutoa msaada wangu, ameandika Mwamvita Makamba. Hii si kwa heri ya kudumu bali tutaonana baadaye, ameongeza pia. Na hii ni NiaMedia tena na tena kwa habari za kitaifa na kimataifa. Ni NiaMedia. Kwa habari zaidi ni unaweza kusubscribe channel zetu bila kusahau kufollow, comment, kushare na kulike katika peji zetu zote zilizopo katika mitandao ya kijamii.